Praise God. Na nina mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu ambayo ametenda, maana tukisema kila siku leo tunashuhudia, maanake inabidi tuandike vitabu zaidi hata ya vitano. Cha kwanza napenda kumshukuru sana Mungu kwa mwezi wa tano, mimi na mdogo wangu anayenifuata wote tumezaliwa mwezi mmoja, yeye tarehe 23, mimi tarehe 31. Nashukuru sana kwa wote ambao mlisapoti kwa kuniwishi, ambao ulitoa muda wako tu kusema hongera. Mungu akakubariki asikuache kama ulivyo. Kingine napenda kushukuru sana Mungu kwa ajili ya finalist. Naomba Mungu akatusaidie sisi ambao ni mwaka wa kwanza na sisi tupate neema ya kumaliza, tusiishie njiani. Kama Mungu yeye mwenyewe aliyetuleta hapa ndiye huyo huyo akatu.
Kama uko na ndugu yako amenuna, mwambie tabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu ambaye amenipatia furaha na tabasamu kila wakati. Haijalishi katika situation gani ninazokutana nazo, hata kama ni magumu kwa namna gani, ila kuna tabasamu na furaha ambayo Mungu amenipa, namshukuru sana. Amina. Kwa hiyo nakushauri na wewe ukikutana katika hali ngumu, usitumie hasira, mwombe Mungu akupe kicheko na furaha ndani yako. Amina. Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu kwa kuwa tarehe 1 mwezi wa 6 2004 katika familia ya mzee Samson Mari yupo binti aliyezaliwa na kuleta furaha katikati ya hiyo familia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Amina. Namshukuru Mungu kwa kuwa alinipa neema ya kumjua na kumtumikia katika familia yangu. Amenipa neema, amenipigania katikati ya mengi. Nikisema nielezee kwa kweli siwezi. Lakini ukuu wa Mungu maishani mwangu nimeuona na nitazidi kumtumikia kila wakati. Amina. Lakini siku ya leo nilikuwa sitamani kushuhudia wala kushukuru, lakini kuna roho ambao alikuwa ananiambia ile siku ambayo umeipanga ya kuzaliwa nilitamani sana kusherehekea, lakini kuna kitu kinakuja ndani yangu kinaniambia wakati unatamani kusherehekea na kufurahi na wenzako, kuna watu ambao wanapitia situation na hali ngumu za maisha. Kwa hiyo siku ya leo natamani sadaka yangu ambayo nilipanga kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa niitoe kwa ajili ya Charity Begin at Home. Amina. Mmebarikiwa.